Ukitaja moja ya wanawake au wasanii wa kike ambao kwa Tanzania mimi huwa navutiwa zaidi na show zao wanavyokuwa jukwani, basi huwezi, kwa upande wangu siwezi kusita kumtaja Lulu Diva. And once again tuko naye kwenye Bongo5 TV, stories hapa na pale zitakwenda kuhusika. Diva Divana, mambo vipi?
Yeah. Poa.
Diva, nakumbuka 2017 ile wakati unaingia kwenye game of course, na sasa hivi nikiangalia muonekano wako unaona kama saizi unazidi kuwa mtoto kuliko kipindi kile. Wewe unajionaje?
Hapo niambie ukweli unanijaza au?
Au kweli? Yaani
Labda siku hizi kwa sababu sipendi kuvaa yale manywele sana, napenda kubaki na nywele zangu natural. Yes, sipendi yani unajua sometimes siku zinavyozidi kwenda ndo unaona vitu vingine ngoja nivipunguze. Kuna vitu vingine yani saa nyingine unaweza ukawa unafanya vitu vingine vingi alafu ukajiona unapatia kumbe unafanya vitu vingi alafu ndo unajizeesha maybe. Yeah.
au ni ukweli kwamba kwa siku hizi kutokana na teknolojia kukua watu wengi hawazeeki haraka ukilinganisha na zamani?
Yeah, maybe sana. Inawezekana gym siku hizi watu tunakazana, tunabeba mavyuma ili tusizeeke. Yes.
Okay. Kwa nini nimeona ngoma mbili kwa muda mfupi sana? Hii ni kwa nini labda umeamua utoke hivi?
Ngoma mbili kwa sababu kwanza kabisa nimehitaji kufanya utofauti. Alafu isitoshe pia nimeona nijipange kufanya ngoma mbili ili watu waipokee vizuri, na pia ilikuwa ni surprise kwa sababu nilikuwa nimeplan nitoe ngoma moja, lakini S2 Keys na Country Boy wakanifanyia surprise wakati niko kwenye kipindi, wakati na release.
Yes. Yeah.
And sometimes unakuta mtu nilegeze.
Wakati una release ipi Nilegeze?
Unakuta sometimes pia sisi wasanii una ngoma karibuni hata 20, na sababu mimi kwa mwezi naweza nikarekodi nyimbo 5, 6, lakini kwa mwaka nina uwezo wa kutoa nyimbo 5 tu au 4 au 3. So unaweza na ngoma nyingi ndani. Yaani mimi nina ngoma karibia hata 28, 30 zilizokuwepo ndani ambazo sijawahi kuzitoa na no one ambaye amesha kuzisikia. Kwa hiyo zile ngoma nazifanyia nini? Kwa hiyo kama mashabiki na wana hamu ya kusikia mziki mzuri, mziki wa tofauti, unaona bora uwape. Japokuwa this year nimeamua kwamba na plan ya kuachia album, mambo tuweka vizuri, niachie album yangu, na hiyo album nitakuwa nimefanya collab ya wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Yes.
Bila shaka lazima Rich Mavoko atakuwemo. Na nimeona akahusika kwenye Nilegeze, ndo waandishi ameandika yote ile. Yes, idea ilikuwaje? Ni kwamba alikuuzia ngoma au ulimuita tu bwana kwa sababu mtu wako wa karibu akapitia tu mistari?
Mi nilikuwa nataka ngoma. Kwa hiyo nilimwambia mimi. Japokuwa kwamba akipataga idea ananitumia, ananiambia auntie, angalia, sikiliza hiyo.
Auntie.
Tunapendaga, namuitaga uncle, ananiita auntie.
Sio dia au baby. Okay.
Hiyo nyinyi ndio mnapendaga iwe, lakini sisi tunaitanaga hivyo.
Yes, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ananiitaga auntie, kuna ngoma 1 2 3. Kwa hiyo akiniambia vile I understand, nikisikiliza namwambia yeah. Namwambia labda nimeipenda, yeah, hivyo.
Na hakukuwa na gharama zote zile.
Zilikuwepo. Haikuwa bure. Tumefanya biashara. Yeah. Tumefanya biashara. Japokuwa ni mwanangu, lakini tunafanya biashara sababu haimaanishi kwamba ukiwa na duka la nguo mimi nije nichukue nguo bure. Badala ya kwamba mshikaji uendelee nitakuwa na kushusha. Kwa labda kuna bei ambazo utakuwa unauzia marafiki zako ila nani wateja wako, lakini mimi mshikaji wako unaangalia na ule ushikaji kwamba hii ni reasonable, naweza nikamuuzia. Kwa ndo ninachofanya mimi na Richard, sifanyi bure. Yes.
Okay. Kwa huu utakuwa ni mwendelezo kwa mwaka huu kuona kwamba unaachia ngoma mbili au moja mbili kwa muda mfupi mfupi hivi, au pengine hii umeboost tu afu baadaye ratiba zinaendelea kama zamani?
Yaani sasa hivi mtanichoka nyinyi. Siku naweza nikaamkia na ngoma 7.
Zote. Yeah.
Yeah, kwa sababu ngoma ziko nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa LULU Diva bado upo kwenye management yako ile ya zamani au kwa sasa una management mpya?
Management ya zamani ndio ambayo bado niko nayo, yeah. Management ya zamani ni ambayo nilikuwa nafanya nayo contract, lakini contract yetu imeshaisha, so that bado sijapata management nyingine mpya ya kufanya.
Lakini unahitaji.
Yes, lakini nahitaji management mpya.
Okay. Ile ya zamani kwa hiyo kwa maana hiyo ni hamjafikiana makubaliano ya kurenew mkataba.
Ni kwa sababu management ya zamani haiendelei tena kusimamia wasanii.
Wanaendelea na vitu vingine, lakini wanatoa support kama familia kwa sababu tumeishi kama familia, wanatoa support kama familia, lakini bado sijakuwa na management ya watu kusema wanasimamia, ila ni watu ambao tunafanya nao kazi, but manager ni naye.
Yeah, okay, una manager. Okay. Speaking about Rich Mavoko, kwa sababu mimi nazungumza kwa sababu ni mtu ambaye wewe na Rich Mavoko mmekuwa watu wa karibu sana. Rich Mavoko hapa katikati kulikuwa na taarifa ambazo kwanza mwenyewe alipost Instagram kuonesha kwamba kuna situation fulani anaipitia mpaka watu wengi wakahisi anataka sijui kucommit suicide, lakini ikaonekana kama vile kuna mambo fulani hayako sawa personally kuhusu yeye. Wewe ni mtu ambaye mpo naye karibu sana. Ile post ulivyoiona ni ilikuwa na uhalisia wowote au pengine kulikuwa na kitu kingine tu?
Richi ni mtu ambaye mwenye matani sana. Kwa hiyo nilivyoona kwanza nilijua anawaletea matani watu wa Insta, afu watu wa Insta hawana matani. Manake baada ya hapo akaanza kumzushia Rich amefariki. Kwa hiyo nilivyoona nilimuuliza, nikamwambia Richard, what happened? Nini kimetokea? Akanielekeza, akaniambia kuhusiana na ile post, akaniambia bwana, hii mimi sikumaanisha chochote zaidi ya kusema kwamba leo ni siku ya mwisho katika zile siku zangu ambazo zimebaki za kuishi duniani. Kwa mfano leo ni Ijumaa. Kwa kama ni Ijumaa au tuseme leo ni Jumamosi, whatever. Ile Jumamosi ikipita, hata kama itakuja Jumamosi ya wiki ijayo, ile ni Jumamosi nyingine, vitendo, mambo yatakayotokea ni tofauti yaliyotokea Jumamosi iliyopita. Kwa katika siku ile ndo imeisha, inaendelea siku nyingine ambazo ni siku ambazo zilizobakia katika siku zake za kuishi. Yes.
Kwa unatuaminisha vipi kwamba situation ya maisha ya kawaida tu ya Rich Mavoko, wewe kama mtu wa karibu, ni kwamba ile haihusiani kabisa na maisha yake ya kawaida?
Sidhani kama inahusiana kwa mimi ninavyoona. I don't know, kwa sababu kuna vitu personal vya mtu huwezi kuvijua. Inawezekana mimi ananijibu it's okay, au vitu vikawa kumbe haviko sawa, au vikawa viko sawa lakini mimi nikawa nina hofu zaidi, nikawa naona haviko sawa. Kwa hiyo mawazo yangu sitaki kuyaweka katika, yani kuamini katika maisha ya mtu. Naamini kile ambacho ananionyesha ndo kile ambacho natakiwa kukiamini. Yes.
Okay. Nimeona sasa hivi upo karibu sana na wakazi na hapo umezungumza issue ya management. Mnafanya naye kazi au iko vipi? Kwa sababu namuona anakuposti mara, mna zile engagement, social engagement, naona mko naye karibu sana. Kuna nini behind?
Okay. Wakazi ni mshikaji wangu, ni my crush. Yeah, he's my crush by the way. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipenda, anapenda kunisupport na mimi namsupport. We support each other. Wote ni vijana. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kunisupport, na yeye mwenyewe yuko kwenye game muda mrefu, anapenda kitu ambacho nakifanya. Na unajua ukiwa na watu wengi unapata nani? Sio only Wakazi, kuna watu wengi ambao wananipa support kutokana na mimi ni mtu ambaye niko very humble. Kwa hiyo yeah, na I appreciate tu ambacho anakifanya.
T.I.D alikulipua sana. Alisema kwamba wewe una mtoto. Ni kweli ndivyo?
T.I.D bwana.
Ni kweli una mtoto?
T.I.D sijui nani kamuingiza kwenye choo cha kike.
Kwa nini sio kweli?
T.I.D namuona kama amepanic.
Ni kweli lakini alichokisema.
Sina mtoto. Sijawahi kuwa na mtoto.
Hizo taarifa alizitoa wapi?
Sijui mwenyewe alilala akaamka, akaota, akafikiria Lulu ana mtoto au akafikiria ni nini. Mimi nadhani T.I.D amepanic. Yaani he's not okay at all. Then mpaka mimi nahisi labda anahitaji msaada.
Umempigia simu atakumpa ushauri na
Kunakoelekea nitampigia. Hata nimtext kakaangu.
yeah.
Lakini T.I.D kuna kitu tu hakiko sawa labda. Lakini mimi ninachokiona anahitaji msaada, na si msaada wa kusaidiwa kitu, maombi.
Maombi. Yeah, okoke.
So ukoke, yeye anahitaji kuombewa kwa sababu wewe huwezi ukaamka afu una.
Yes.
Yaani kilichonishangaza zaidi the way, unajua mimi nilikuwa sikuona ile interview yake ndio T.I.D? Hata T.I.D ana mambo haya.
Yeah.
Mimi yale mambo naonaga kwa Mwijaku tu.
Mahusiano.
Naonaga Mwijaku ndo ana mambo hayo. Kwa I was like, au T.I.D anaimba taarabu au anaimba kibao kata. Hey, what's wrong with him? I was like, okay, T.I.D ana tatizo gani? Lakini ningoja kumuelewa na stress. Kwa hiyo siku hizi kwamba ni Ni usikutake that serious, lakini kinachoniumiza zaidi kuna watu karibia milioni ngapi kwa wanaamini kwamba alichokiongea, kwa sababu ana fans wake, ana mashabiki wake, ana base yake. Kwa wanachokiongea wengine wanakipokea in a positive way, wengine wanakipokea in negative way. Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kukitengeneza ni kukitengeneza ni kuwaaminisha watu kitu ambacho mimi sijawahi kukitarajia. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anatengeneza mazingira hayo. Na by the way siwezi kuanza kumuongelea sana, kuanza kumlaumu sana kwa sababu sijui yeye anapitia nini mpaka yeye kuanza kuropoka hivyo. Kwa sababu ukiangalia T.I.D ni mtu mzima. Alafu mimi hanijui, unaelewa? Tunajuana kwenye game. Sasa ukatoka ukaenda kuongea mbele za watu, nasema Lulu ana mtoto, ananunua nywele za milioni 2, za milioni 3, anapendeza, lakini mtoto wake naweza kuwapeleka. Mimi nataka Blaza T.I.D muende naye awapeleke kwenye mtoto wangu, muniletee. Na mimi nitamlea kama mimi na mtoto mahali. Nimeruhusu mtu yoyote alete mtoto wangu mimi nilee.
Alishakuomba kufanya kazi na wewe, pengine ndio maana anaibua vitu kama hivi.
Hata yeye tu mwenyewe na akili zake zilimtuma, wala sio kuhusu kazi. Mimi ndo nilimwambia T.I.D tufanye kazi, tukaenda MJ Record pale, tukarekodi siku hiyo na tukumaliza kazi yetu iko MJ Record mpaka kesho.
Bado hajatoka.
Yes.
Okay. Mara nyingi kuna ile ukaribu wako wewe na Idris huwa unaweka kama vile ni mtu na kaka yake. Lakini comment nyingi huwa zinakuwa ni negative sana mahusiano yenu, kwamba hawa mahusiano yao sio ya undugu huo tunaofahamu, huenda ni zaidi ya hapo. Hebu weke wazi labda Watanzania kwa mara nyingine kwamba nyote mmetoka Tanga, lakini kwa nini mahusiano yenu yenyewe ya undugu yanakuwa ni yana ukinzani zaidi kwa Watanzania ambao wengi wanaona kama vile mnawazuga tu?
Kwanza sisi hatujieki kwamba ni ndugu. Mimi na Idris ni ndugu, unaelewa? Tofauti yetu ni kwamba mimi sio yule mtu ambaye naweza nikamshobokea mtu fulani kwa sababu ni maarufu. Yaani hata kabla sijaingia kwenye game. Yaani ni mtu wa hivyo. Niko so humble, niko so, yani niko very humble kwa watu, nikikutana na mtu, lakini siwezi nikasema anamshobokea mtu kwa sababu anajulikana. Ndio ilivyotokea kwa kakaangu. Alikuwa ni maarufu kutokana na Big Brother. Lakini for that time yeye anakuwa maarufu, mimi nilikuwa bado sio maarufu, unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu mimi sio maarufu na sijiweki sana, sijui kupiga naye picha hivi, kufanya hivi. Hata sasa hivi mimi sipigagi picha Idris hivi. Na nilikuwa nampost before hata sijakuwa maarufu. Unaelewa? Lakini watu walikuwa wafuatilia account yangu kwa sababu walikuwa hawanijui. Mimi nilikuwa ni Lulu tu ambaye ni wa kawaida. Lakini now najulikana na yeye anajulikana. Kwa labda nikimpost na yeye akinipost, watu wanajua kabisa Lulu ni Lulu Diva. So watu wana catch, wanaona it's from nowhere. We are family, tumetoka ukoo mmoja, tumetoka familia moja. So ni kakaangu na amenilea, amenikuza. Na kuna some of the time nilipata matatizo kama unakumbuka, mpaka nikuja kuhojiwa hapa. Yes, ni yeye ndo alikuwa na mimi bega to bega, na that time nikahama nyumbani kwangu nikawa naishi naye nyumba moja. So ni kakaangu, no doubt, labda saa nyingine wanafikiria Lulu ni mrembo, Idris ni handsome, au wanatudanganya, wasio ndugu ni wapenzi, lakini wanaitana kaka na dada. Sisi ni ndugu kabisa ambao hata wazazi wetu we share wazazi. Sawa, sababu Idris na mimi ni baba mkubwa kwa baba mdogo. Babangu ni wa kwanza kuzaliwa, babake Idris ni mdogo. Babangu mimi alifariki ni muda mrefu sana. Mimi niliachwa nikiwa ni mdogo bado. Kwa hiyo kwa sababu babake Idris alikuwa ana nguvu, ana familia na mke, mimi nikawa naishi kwa kina Idris na lelewa kwao. Kwa hiyo nilikuwa katika familia ile na waona tukipigwa labda tukifanywa nini whatever, tuko wote kwa pamoja, ni familia. So mpaka hivi nakuwa labda kukitokea tatizo au mimi nikiumwa whatever, baba basi atamwambia Idris, muangalie mdogo wako hivi na hivi, kwa sababu hata kwa babangu mimi nilikuwa ni wa mwisho, so mimi nilikuwa ni mdogo na wao ni wakubwa, kaka zangu. Yes. Au wanaosema Lulu amepaniki, anaona hivyo. So when we talking about mtu kuongea kawaida, we talking about branding. Unajua maana branding? When ukiwa na brand yako, na inategemea na brand gani umeweka. Mimi ikiwa ni mtu ambaye nimeshazoeleka kuongeleka kwa neno lolote, it's okay, sawa. Lakini mimi I have my brand. So I'm trying to protect my brand kwa sababu mimi kuna mteja ambaye anahitaji tufanye kitu.
Kesho kaona mimi nimechafuliwa mahali, anashindwa kunipa mimi deal ya kazi kwa sababu tukaona nimesikia 1 2 3 4 5 6. Makampuni yana mambo mengi na kuna wasanii ambao au kuna watu ambao wako wengi tu tunawaona wakina Miriam Magesa, sijui wakina nani, hawana hizo nini, hawawasikii kwenye hizo nini. Yes, kwa wanaenda kupewa deal mtu ambaye hasikiki kwenye hivyo vitu. So inategemea mimi nasikika nani. Kuna kitu ambacho unaweza ukakiona ukasema huu ni uongo, lakini unafanana na nini? Na kweli. Lakini kwa kitu ambacho nakiongea T.I.D, yani ni kitu kabisa unakiona hiki kitu ni mwenzangu amelala, ameota, amekuja ameongea. So najaribu kumcorrect kwa sababu nimejaribu kukaa kimya toka kimeongeleka iko kitu ni almost hata miezi imepita, kwa sababu nilikuja kukiona mimi nilikuwa kwenye msiba. Na I think alinitumiaga ni mara ya kwanza nadhani alinitumiaga Juma Lokole, ndo alinitumiaga kwenye DM. Alinitumiaga DM nikashangaa. Na hata siku nikamwambia huyu naye sijui ni nini. Mara ya kwanza napata ile nini ile clip alinitext kwenye Instagram. Na Juma alivyoiona hakuweza kuipost kwa sababu naona alijua ni kwa sababu mimi najua kuna watu wengi najuana nao for the long time wananijua. Kwa niliamua niongee kwa sababu I need to protect myself. Nahitaji kuambia hata mimi na mashabiki zangu na watu ambao wananifuatilia na mtu kama mtoto, yes, kwenye jamii mtoto kuna mashabiki wengine wanakufollow kwa sababu ya utu wako uliokuwa nao.
Akiwemo mimi.
Anapopata story umemtelekeza mtoto wako, unamnyong'onyeza hata yeye anakuona we ni binti wa design gani wa Kitanzania ambaye unaweza kumtelekeza mtoto wako.
Okay, miaka miwili Lulu Diva, nakumbuka ulikuwa na maisha ya kawaida sana, of course. Nakumbuka hata usafiri uliokuwa unatumia ulikuwa ni wa kawaida sana. Lakini mpaka sasa hivi ulipofikia naona kuna changes kubwa sana. Sasa una drive gari kubwa. Ni kweli muziki ndio umekuweka hivyo?
Of course ni mziki na kazi zangu. Yes, muziki na kazi zangu na ujasiriamali wangu ndio umeweza kunisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na by the way naendelea kupambana kwa sababu ukisema kitu kama gari ni mimi tu labda mwenyewe napenda vitu vizuri, lakini haimaanishi nimefika pale ambapo mimi natamani kufika. Na ndio maana nazidi kupambana katika mziki ili kuweza kunyooka pale ambapo natamani kufika.
Okay. Hivi kuna story huwa naona baadhi ya kwenye comments kwenye posts zako watu wanasema kwamba Lulu Diva unamiliki vitu vya bei ghali, lakini vingi vyao huwa kuna masponsor. Is it true behind?
Sponsor ndo anakuwa anafanyaga nini?
Haujui masponsor?
Sijuagi kazi yao.
Kweli?
For real.
Okay. Biashara gani unaifanya nje ya muziki? Kwa sababu umesema ni kwenye shughuli zako za kijasiriamali.
Mi ni mkulima actually. Biashara ambayo nafanya kubwa sana ni ya mazao. Nalima kilimo cha kahawa na mahindi. Na mashamba yangu yako Songea na mengine yako Tanga ya mkonge. Kilimo, kwa nini mtu anaweza kauliza kwa nini Lulu ni msichana alafu awe na mashamba? Mashamba kwanza babangu alikuwa unimpress toka nakuwa. Yeye alikuwa na mashamba ya mkonge. So mashamba yale yalikuwa nikiyaona, yani naona baba anavyopata hela kupitia mashamba, japokuwa inachukua muda mrefu sana kuweza kupata return yako ambayo unaweka nguvu kuanzia mwanzo. Kwa mfano kahawa inakuwa for the long ya miaka 3. Na inabidi baada ya miaka 3 ndo unaweza kuanza kuchuma kahawa. Na ukianza kuchuma kahawa it means miaka inavyozidi kwenda ndo inavyoongezeka. Yani kahawa inavyo, yes, uzao huu, uzao unavyokwenda, vitu kama hivyo. Kwa mimi kilimo, nafanya kilimo, na kilimo ambacho nakifanya sio cha mimi kwenda shamba na kulima, lakini ni cha kuwapa ajira vijana wenzangu kujipatia ajira na wao, kama vile wakiwa wanalima, wakiwa wakati wa kuvuna, wakiwa wanavuna mazao, wakati wa kumwagilia kahawa, wakati wa kumwagilia. Kwa hiyo na mimi simwagilii kwa kutumia zile mashine, namwagilia kwa mkono. Yes, na kidogo na ufinyu wa vitu vya kumwagilia, vitu pembejeo, na ufinyu wa pembejeo. Kwa hiyo inabidi baadhi ya vitu wao kuwe na watu ambao wanaweza kuvifanya. Kwa hiyo baadhi ya hapo pia nimepata nafasi ya kuweza kuwaajiri vijana wa Kitanzania wenzangu wakapata ajira kupitia mimi. Yes.
Okay. Shukran sana Lulu Diva, nadhani neno la mwisho kwa mashabiki wako kwa sababu ndio mwisho wa interview hivi nadhani.
Wow. Mashabiki zangu nawapenda sana since day one. Nashukuru sana for the time ambao wameweza kunisupport na wanavyoendelea kumsupport Lulu Diva. Kwanza kabisa niseme bila wao nisingeweza kuwa hapa, na bila wao mziki wetu wa Bongo Flava usingeweza kusogea. Cha msingi ni waendelee kumsupport Lulu Diva na waendelee kusupport mziki mzuri. Sasa hivi nimetoa nyimbo zangu mbili, Mapopo, Nilegeze. Zinapatikana kwenye platform zote za music kama iTunes, Audiomack, Kito, Boomplay, wasafi.com, all platform unaweza ukapata nyimbo zangu. Pia unaweza kwenda kwenye Instagram pale una search Lulu Diva TZ, juu kwenye bio nimekuwekea linki, bonyeza linki na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukaangalia Mapopo na Nilegeze. So kuangalia actually ni kusikiliza, kwa sababu video coming soon. And pia unaweza kusubscribe YouTube channel yangu ili nikitoa video za Mapopo na Nilegeze uwe wa kwanza kuangalia. Na by the way pia unaweza ukaniachia comment yako kwenye Instagram yangu ukaniambia ni ngoma gani imekukosha zaidi ili niweze kutoa ngoma zaidi ya design hiyo.
Au sio?
Yes, yeah.
Okay, nice to have you.
Thank you.